Sikia nikwambie, kama unataka mafanikio au kama unataka maendeleo kwenye maisha yako, hakunaga maendeleo ya mteremko. Hakuna mtu ambaye amewahi kulala alafu akaamka na mafanikio. Mafanikio huwa ni mchakato. Mafanikio huwa ni kuchukua hatua. Mafanikio ni kuwa na nidhamu. Mafanikio ni kuhakikisha unafanya kile ambacho unachotakiwa kufanya ili ufanikiwe. Na unatakiwa uwe na nidhamu kuhakikisha ya kwamba unakisimamia kile ambacho umejiahidi. Kwa bahati mbaya, vijana wengi sana siku hizi wanapenda maendeleo, wanapenda maisha mazuri, lakini hawataki kazi. Kwa nini nimesema ni bahati mbaya? Nimesema ni bahati mbaya kwa sababu hawa hao vijana ambao wanaopenda vitu vizuri hawapendi kazi. Ni hao vijana ambao wanataka vitu vizuri lakini wanavitaka wavipate kwa mteremko. Wanataka vitu vizuri lakini wanataka mtu fulani vyatokea awape. Wanataka vitu vizuri lakini wanataka itokee kitu chepesi tu ambacho wanatakiwa wafanye ili wapate hivyo vitu vizuri. Lakini kwa bahati mbaya tena ni kwamba ili upate vitu vizuri lazima ufanye kazi. Na ili uvipate vitu vizuri lazima uwe na ujuzi. Lazima uwe na uwezo wa kufanya vitu ambavyo ni tofauti na watu wengine wanavyofanya. Lazima uwe ni mtu ambaye unaweza ukajituma, ni mtu ambaye unaweza kuwa na creativity ya hali ya juu. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye unawaza mambo makubwa kwenye maisha yako. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye sio mtu ambaye unawaza mambo madogo madogo. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye uko tayari kujifunza vitu ambavyo vitakavyokuletea pesa kwenye maisha yako. Unatakiwa siku zote akili yako iwe imefunguka kwa ajili ya kuingiza vitu vipya. Usifunge akili yako, ifungue akili yako, uwe tayari kujifunza mchana na usiku, kuhakikisha ya kwamba unakuwa na maarifa ambayo yatakayokusaidia wewe kupata vile vitu unavyovitaka, kwa sababu dunia tulionayo ni dunia ya maarifa. Ni dunia ambayo kama hauna maarifa utaendelea kuishi maisha unayoishi na ni maisha magumu. Ni dunia ambayo kama hauna maarifa manake ni kwamba utateseka sana, kwa sababu hii dunia tulionayo sasa hivi inaongozwa na maarifa, inaongozwa na taarifa. Unatakiwa uwe na taarifa sahihi. Unatakiwa unajua ni sehemu gani utapata kitu ambacho unatakiwa kukipata. Unatakiwa na taarifa sahihi ya kujua ni kitu gani sasa hivi kinafanyika duniani. Unatakiwa na taarifa sahihi ya kujua kitu gani kinalipa sasa hivi duniani. Usije mjini kwa matamanio ya kwamba ukija Dar es Salaam utapata maisha mazuri. Dar es Salaam hakuna maisha mazuri. Sehemu yoyote kuna maisha mazuri. Unachotakiwa kuwa nacho ni taarifa. Unatakiwa uwe na taarifa sahihi kuhusiana na sehemu unayokwenda. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba popote pale ulipo hapa Tanzania unaweza ukatengeneza pesa. Haijalishi uko sehemu gani katika Tanzania, haijalishi uko katika mkoa wowote ule hapa Tanzania, unaweza ukatengeneza pesa. Unachotakiwa kuwa nacho ni taarifa sahihi, unachotakiwa kuwa nacho ni ujuzi sahihi, unachotakiwa kuwa nacho ni ujasiri wa kuweza kukifuatilia kile ambacho unachotakiwa kukifuatilia. Unachotakiwa ni kuwa tayari kujifunza vitu vipya kila siku. Hii dunia imejaa fursa. Dunia ina kila kitu ambacho unachokitafuta. Unachotakiwa kuwa nacho ni jicho la tatu, na jicho la tatu ni ufahamu wako. Huu ufahamu wako ndio jicho la tatu, na hili jicho la tatu haliwezi kuwa jicho la tatu kama hauna maarifa, kama wewe sio msomaji, kama wewe sio mtafutaji maarifa na taarifa, kama wewe sio mtafutaji vitu vipya, kama wewe sio mtu wa kujifunza vitu gani vinaendelea duniani. Ukiwa ni mtu wa kujifunza vitu ambavyo vinaendelea duniani, maana yake ni kwamba wewe utakuwa unashinda kila siku. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye kichwa chako saa zote kinachemka kuwaza ni jinsi gani utaweza kutoboa, ni jinsi gani utaweza kutoka sehemu uliopo, ni jinsi gani utatoka hapo ulipo kuelekea sehemu nyingine. Kama umechoka kuwa hapo ulipo, manake ni kwamba unatakiwa uondoke hapo ulipo. Lakini utaondokaje? Unaondoka hapo kwa kuwa na taarifa, kuwa na maarifa na kujua ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili kiweze kukutoa hapo. Hapo kitakutoa kitu ambacho unakijua. Kitu usichokijua akiwezi kikukutoa hapo, kwa sababu hautajua jinsi ya kukitumia. Ni sawasawa na uwe na gari lakini haujui kuliendesha. Haujui kama lina mafuta, haujui kama lina oili, haujui kama limefanyiwa service, haujui wapi wanaweka ufunguo ili kuliwasha, haujui jinsi ya kukanyaga accelerator, haujui chochote kile kuhusu gari, alafu unataka usafiri na hilo gari. Utaishia kuliangalia hilo gari na kulitamania na hautaliwasha. Na kama ikitokea haujui kuendesha gari, haujui gari inaendeshwaje, alafu ukabahatika kuliwasha na ukabahatika kukanyaga mafuta, utapata ajali. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kujifunza mfumo, kujifunza mifumo ya hii dunia inaendaje. Jifunze vitu duniani, watu wanapataje vitu vizuri. Jifunze ni kitu gani ambacho ni cha tofauti ambacho watu wengine wanacho lakini wewe hauna. Jifunze kujua kwa nini watu wengine wanafanikiwa na wewe haufanikiwi. Jifunze kujua kwa nini watu wengine wanakwenda sehemu ambazo wewe hauwezi kufika. Jifunze kujifunza kwa nini watu wengine wanapanda ndege wanakwenda China wanakuja na biashara. Jifunze kujua kwa nini watu wengine wanakwenda Kariakoo wanaanzisha biashara bila mitaji na wanafanikiwa. Jifunze kujua kwa nini watu wengine wanapambana na wanatoboa. Unatakiwa ujue kwa nini watu wengine wanatoboa na kwa nini wewe hautoboi. Unatakiwa ujue vitu ambavyo hauvijui.
Unatakiwa uvijue vitu ambavyo hauvijui ili ujifunze hivyo vitu ambavyo hauvijui ili uweze kutoboa na wewe. Usipojua usichokijua, utakuwa unaachwa nyuma kila siku.